Sefu. Bana, tunashukuru Mungu kabisa. Habari za Tanga huko?
Bana, Tanga wazima wanakusalimia. Tunakula mazao original huku. Sasa hizi tuko kwenye mavuno ya machungwa bwana.
Ndio.
Karibu sana Tanga bwana, upate machungwa na baridi ya Tanga.
Naam, nashukuru sana Sefu. Sefu, unaona mambo yameanza kuwa ya moto upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba tajiri. Mohamed Dewji amewaita bana wazee na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba wamekaa vikao. Vikao vya namna hii vinaashiria nini kuelekea msimu ujao? Na mara nyingi vimekuwa vikifanyika sana.
Kwanza timu ambazo zina malengo. Mimi nazungumzia timu yenye malengo. Timu zote ambazo zina malengo huwa mara nyingi baada ya kumaliza vipindi vyote zinakaa kwenda kujadili malengo.
Ndio.
Na nizungumze kwenye nukta moja hii, pengine watu wengi hawaelewi.
Ndio.
Kuna timu inaweza ikawa na malengo na ikatimiza malengo, wala isiwe na kikombe hata kimoja, lakini ikawa imetimiza malengo. Ngoja nitumie mfano huu, pengine naweza nikaeleweka haraka.
Ndio.
Sasa hivi tumemaliza ligi, kuna mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Azam kuwa mtu wa tatu ni sehemu ya malengo yake.
Ndio.
Azam anakuja kupambana akiwataka Simba na Yanga wakosee awe bingwa, lakini anaweka lengo, iwe inakuwa sio lengo lake kuu. Lengo kuu asikose kwenye nafasi ya pili, ya tatu, otherwise nafasi ya nne, alimradi aweze kucheza mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo Azam anaweza asiwe bingwa, lakini akawa ametimiza malengo. Sasa sisi tunapoenda kujadili malengo, hatujadili katika mustakabali wa kutoa kikombe tu, hapana. Lengo letu mwaka huu ilikuwa ni nini? Na ili jambo watu wengi wamesahau. Mastudio mengi yanafanya uhuni ambao hauleti adabu ya mpira kusema kweli. Nitakwambia mimi, na nitarudi katika hoja ya kikao, watu wastuke, kwa sababu sisi ni taasisi, tunakwenda kwa mujibu wa vikao. Cha kwanza tulikubalianaje, cha pili kikawaje, kikao cha tatu tumemaliza, tunafanyaje?
Ndio.
Ndio Mohamed anachokifanya. Wakati tunaanza kusajili timu yetu ya Simba Sports, wachambuzi wote katika radio, televisheni walikiri kuwa timu hii ipewe miaka 3 ili iwe timu bora. Nadhani naona kumbuka, kwa sababu ni mtu wa tasnia ya habari.
Ndio, ndio.
Lakini imefupishwa kutoka miaka 3 mpaka mwaka mmoja, inajadiliwa kuwa Simba imefeli. Sijui kama utakuwa umeanza kunielewa.
Nakuelewa vizuri sasa.
Kama hawa watu sio waongo au hawajui wanachokisema au ni mamluki wanaotumika, mlituambia 3 days. Wakati mnatuambia 3 days kwenye kikosi na ni 3 years, hadi nasema 3 days, 3 years katika kikosi ambacho kimepewa miaka 3, kimekuja mwaka mmoja kikikuta Simba iko ya tatu katika ligi, imetoka kwa ya tatu, si ndio?
3 years. Ndio.
Ikikuta Simba imeshindwa kutetea kitu chochote katika utetezi. Imekuja hii timu mwaka mmoja, tena sio mwaka mmoja, miezi 8 imecheza finali Federation, iko nafasi ya pili katika ligi, umenielewa sijui?
Ndio. Sasa.
Imetolewa nusu finali Federation ya TFF. Leo umekaa mchambuzi unasema Simba hii imefeli, viongozi hawafai, watu wachie timu, kwa sababu kelele hizi my brother zinaanza kwa wachambuzi uchwala, wachambuzi njaa. Jana nilikuwa namtazama mchambuzi mmoja anamuita Ansi Rafaeli. Yaani yule jamaa sitoacha kumtaja mara zote, eti amekaa anajirekodi anataja usajili wa Yanga na watakaoacha Yanga, afu anaulizwa anasema mimi sina timu, nimefanya tafiti. Wewe bwa mdogo wewe, akili hiyo umetoa wapi? Nyinyi ndo watu mnayetumika kwenda kudosari vilabu vingine. Wewe ni mamluki brother, alafu wewe ni mamluki mtoto, yani huna hata uwezo wa kujificha katika vichaka ambavyo utaonyesha wewe ni mchambuzi, si umenielewa?
Ndio, ndio.
Hao watu ndo ambao wanaanza kuishuti Simba kuwa imefeli. Anakaa studio anasema Simba imefeli, Yanga imefanikiwa. Lakini juzi tu mlitoka kuwapa Simba miaka 3. Mlipowapa miaka 3, maana yake walitakiwa leo washike tena nafasi ya tatu, mseme ndo mwaka wa kwanza wameshika nafasi ya tatu, lakini mliwapa miaka 3, ndani ya miezi 8 wamepata mafanikio makubwa kwelikweli, mafanikio ambayo yanaishinda hiyo klabu ya Yanga. Kwa sababu nikisema mafanikio mwaka huu anaishinda klabu ya Yanga, tukumbuke hapa kuna mwaka hapa Yanga iliitwa timu bora, iliitwa ni timu hatari, na kwa sababu ilikwenda fainali katika kombe la Federation ya CAF.
Ndio.
Sijui unanikumbuka?
Nakumbuka vizuri sana.
Waliwaita kina injinia viongozi, wakawaita wanamana. Tukio hili hili linafanywa na Simba, alipewi nguvu na sifa kama ile ambayo walipewa Yanga.
Ndio.
Hao ndo wanasababisha turudi sisi kwenda kukaa vikao. Hao ndo wanasababisha kufufua wazee ambao maskini ya Mungu hawajui hata wanachokisema, wanakurupuka tu kuja kusema yani hicho mbele nyuma nyuma mbele. Umenielewa vizuri wewe mzee, hata uwezo wa kununua soksi ya mchezaji mmoja una, kwa sababu sisi wengine watoto zetu wanacheza mpira. Nimeuliza juzi njumu mimi ya mtoto wangu ya mtumba ya mpira ile stiri ambayo ni ile njumu nimeambiwa ni 235,000.
Ndio.
Na njumu hii sio anaivaa mchezaji wa Simba. Wewe unaenda kukurupuka unatutania sisi. Yaani umedanganyana na wauni wenzio, mmekaa kupiga kelele. Kwa hiyo kikao, narudi sasa, nilikuwa nakuonyesha wapi tunayumbishwa.
Ndio.
Kikao kile ni katika kuangalia mustakabali wa klabu inasemaje. Mimi niliwahi kusema katika watu ambao wako makini sana ni Mohamed Dewji. Na nikustue. Mohamed Dewji hatakiwi na baadhi ya viongozi wa serikali.
Ndio.
Yaani Mohamed Dewji atengenezei fitina na mtu yoyote kutoka Simba, isipokuwa wako viongozi wa serikali ambao wanamchukia Mohamed Dewji, ndio wanamtengenezea migogoro, ndio wanamtengenezea fitina ili aondoke Simba. Na lengo ukimuondoa Simba Mohamed Dewji, athari yake ni hii, tuambie na watu ambao hawajapima hawa katika mizani ya uelewa. Mohamed Dewji ni mwekezaji Simba ambaye hajakamilisha vitu vichache tu, lakini tunamhesabu kama mwekezaji.
Ndio.
Mohamed Dewji akiingia hasara ya 2 bilioni katika biashara yake, anasema hamna shida, mimi ni shabiki wa Simba, nitawavumilia Simba mpaka wapate wanipe. Huwezi kumleta mtu eti aliyotoka Ujerumani au mtu ametoka Saudi Arabia au mtu ametoka nchi yoyote huko akaja eti inawezekana kweli mmefanya naye biashara, end of the day anakuta 2 bilioni hakuna. Hawezi kuendelea kuvumilia klabu kwa sababu ana upendo wa dhati wa klabu.
Hawezi kuelewa.
Mohamed Dewji ametukuta Simba tunafanya mazoezi kinesi, brother. Jamani, tuweni wastaarabu.
Ndio.
Ametukuta tunafanya mazoezi kinesi, tunatia aibu. Umenielewa sijui?
Ndio, ndio.
Mkataba wa kwanza wa Simba wanaingia kina Evans Aveva na SportPesa. Mohamed anasema huu mkataba uko sawa sawa, mkataba huu mmedhulumiwa. Leo wameletwa Diadola, haijalishi ni katika mwamvuli wake. Yaani kuna watu wanatudanganya au Diadola hakuwaleta yeye, sijui alipokuja yeye na Diadola hawaelewani. Unatudanganya sisi bwana. Uongo, utafuta mtu mwingine wa kumwambia.
Ndio.
Chini ya mwamvuli wa Mohamed wanakuja Diadola, chini ya mwamvuli wa Mohamed jezi ya Simba imeanza katika thamani ya 1 billion kama unakumbuka, sisi tukashangaa. Imekuja 2 bilioni mkataba wa Sunderland. Leo ni 7 billion one year, brother.
Ndio.
Unataka Mohamed afanyeje?
Sawa sawa.
Amchukue baba yako amweke mgongoni? Rudi katika vita yanayomkabili Mohamed. Mimi humu natumiaga humu kipaza kuzungumza ile haki. Rudi katika vita yanayomkabili Mohamed. Mohamed anakabiliana na watu wanafika 10, watu wanaoibeba Yanga sasa hivi leo mawaziri wanajulikana, tuna haja tena kuanza kuwatajataja majina na baadhi ya watu wengine au wastafu wanafika 10, Mwamba yuko peke yake. Hawa 10 unawaona wameshindwa kuwapa Yanga hata shimo la uwanja.
Ndio.
Kilichobaki aloshindwa kuwapa Yanga uwanja anaenda kuwadanganya watu katika bunge la Kigamboni, na jimbo la Kigamboni, utawapa maendeleo. Yanga wameshindwa kuwapa shimo tu la kutupia takataka za uwanja umeshindwa.
Ndio.
Au wanao uwanja wa mazoezi?
Wamekodi Avic pale na wanatumia KMC.
Sasa mimi nasema wao Simba wamekodi Bunju.
Simba ni wa kwao.
Umenielewa sijui?
Ndio, ndio.
Unapotaja maendeleo una katika medani ya soka si tu kutoa kikombe. Umeifanyaje klabu kuwa kubwa? Kwani Simba tuna kikombe cha klabu bingwa?
Hapana.
Hapana, tuko nafasi ya ngapi?
Nafasi ya tano sasa hivi.
Akina Asa Kimemosa waliwahi kuchukua kikombe wako nafasi ya ngapi?
Wapo kwenye 10 nao.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukapata maendeleo bila kutoa kikombe. Mbona tunajadili mpira katika level ndogo? Mbona watu wanashindwa kuthamini watu? Mbona kwa nini sisi tuwe watu ambao hatujui kuthamini? Kwa nini tumempa jina rais wa heshima? Kwa hiyo rais wa heshima juzi katika kikao amewaita wazee katika kuhakikisha, maanake kwanza amefanikiwa katika miaka ambayo amefanikiwa yote, ukiacha miaka alobeba ubingwa, mwaka huu ndo amefanikiwa zaidi, kwa sababu kiu yetu ilikuwa ni kuchukua federation, lakini ametuchezesha fainali ya federation. Ndio mwaka aliofanikiwa kuliko miaka yote. Eti ndio mwaka anakuja wazee hata mafuta hawajapaka, wanatuambia huyu mtu hatufai. Wewe unadanganywa wewe. Hatuwezi kuwa mpira wa namna hiyo brother. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakijibia kikao, nimesummarize mambo mengi sana, utanisamehe bwana, lakini lengo ilikuwa najibia kikao.
Ndio.
Kikao kimekaliwa katika mustakabali huo, tuangalie mwakani inakuwaje, kwa sababu ya dola watatusajilia wachezaji wawili, na sisi kuna wachezaji kusema kweli tutawapa mkono wa kwaheri kwa sababu wameshindwa kujituma. Ni professional player kweli, lazima tukiri, wametupa mambo makubwa, lakini wameshindwa kujituma. Sasa kama walishindwa kwa sababu ya bonus, itakuwa wao ndio imewagharimu, sio kazi ya klabu tena.
Ndio.
Sijui umenielewa kaka?
Ndio.
Kwa sababu bonus sio sehemu ya mkataba wetu, ingawaje bonus inamsaidia mtu kufanya kazi. Kama imechelewa bonus, tumika, maliza. Umenielewa?
Ndio.
Baada ya kumaliza, wekeni mgomo kwamba jamani, hapana, si watu wa mkataba mpya na nani sio, na sisi tunadai bonus kabla ya taratibu nyingine, tupeni bonus zetu, watu wataona haya. Lakini leo unataka nikupe bonus wakati umeenda kucheza mechi Thumusi, yani ile mechi aliocheza Simba na Yanga ile, hata ungewachukua Simba Queen wangecheza na Yanga wasingecheza katika udhaifu ule. Watu walikuwa wamecheza kwenye udhaifu sana. Sasa kama tatizo ni bonus ndio ilifanya hivyo, nyinyi mmeikomoa klabu. Sasa tutaenda katika mjadala, tutaangalia nani anafaa na nani hafai. Sijui umenielewa vizuri.
Ndio, ndio.
Lazima Mohamed akae. Hatuwezi kupata timu, hatuwezi kusajili, hatuwezi kufanya chochote. Wa kwanza kabisa ni Mwenyezi Mungu kutupa pumzi na akili. Pili ni Mohamed Dewji kutusaidia kusajili. Ndio kweli my brother.
Ndio, ndio.
Maeneo mengine yote tutazunguka. Kwa Mohamed, kwanza nishukuru mimi ya kusikiliza wanywa komoni. Mtu katoka kunywa komoni zake, nimesema hata mjinga anazeeka. Simaanishi wazee wajinga wanisamehe. Atakayezungumza ujinga manake neno hili litamuhusu. Hata wajinga wanazeeka, hata wajinga wanakuwa. Umeelewa my brother?
Naam, naam.
Kwa hiyo kuna vitu tusifanye kwa maana ya klabu yetu. Sisi slogan ya klabu yetu sio nyuma mwiko. Slogan ya klabu yetu ni nguvu moja. Kuna maneno fulani ya mwamba mmoja kama sikosei, anaitwa Shaban Robert, kwenye maneno yake mengi kuna sehemu anasema jamii dhaifu ikiwa pamoja inatengeneza nguvu na uimara kuliko jamii imara iliyoparanganyika, ile wanasema
Sasa. Ndio.
Si slogan yetu ni nguvu moja my brother, lazima tuishi ndani ya slogan huo. Sasa ndo msingi imara ambao unatakiwa kwenda nao, hiyo moja. Lakini pili ni kushtue kaka, katika ulimwengu wa mpira, katika vita ya kimpira ambao si hatutaki kuitazama, ambayo ilipaswa tuhamasishane.
Ndio.
Saizi kuna wanasheria wa Yanga wameenda kumwekea pingamizi Karia. Nikuulize wewe brother,